Hakika haiwezi kupita siku katika masiku ukakosa kusikia neno la kukuudhi, la kukukasirisha kutoka kwa rafiki yako, kutoka kwa mtu wako wa karibu, fil amali, ukiwa kazini, au jarin fil manzil, au hata jirani yako ukiwa nyumbani. Kuna siku au masiku yanaweza kupita ukakosa kusikia neno la kukuudhi. Haya maneno yapo. Unaweza kukaa siku hiyo umeamka na furaha tele, lakini ukaja ukasikia neno ambalo likapoteza furaha yako ya miaka 10 iliyopita. Lakini je, ukilisikia hilo neno unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa moja kwa moja uchukue hatua ya kwenda kupigana na yule mtu ambaye kazungumza hilo neno? Hapana, haitakiwi ndugu yangu katika imani. Fa iyyaka thumma iyyaka an tuhakimahu wa tukhasimahu, tahadhari tena tahadhari kumuhukumu yule mtu ambaye ameyazungumza hayo maneno au ukaamua kupigana naye. Tahadhari, usifanye hivyo. Madha taksib, unakusudia nini? Au ma muraduka, au lengo lako ni nini? Ukishaenda kupigana naye, ushaenda kumwingia mwilini, kuna faida gani unapata? Na ndio wewe mwanamume sasa ushasikia neno la kukuudhi kutoka kwa mke wako. Je, unapoamua kumvamia na kumpiga na kumtukana unapata nini? Mwanamke huyo huyo wamkung'uta kama ngoma, alafu inafika usiku unakuja kumuomba tendo la ndoa. Ana raha na hilo tendo la ndoa? Asubuhi umemtandika kama ng'ombe, mchana umempiga kama ng'ombe, au umeshinda naye ukimtukana, alafu usiku mko kwenye kitanda kimoja, unadai haki yako ya tendo la ndoa. Lile tendo la ndoa linahitaji furaha na matayarisho baina ya pande zote mbili, sio kwa sababu ni haki yako tu basi utoke huko kama mbwa kama ng'ombe unakuja unamvamia tu mke wako. Lazima yule mke wako umtayarishe shehe, uwe na maneno mazuri. Hata lile tendo la ndoa mkilifanya, kila mmoja anahisi nini? Anahisi furaha. Bal ij'al nafsaka, bali ifanye hii nafsi yako, kaannaka lam tasmaa shay'an, kama kwamba hujasikia neno lolote baya, wa kaannaka la yani, na kama kwamba yale ambayo ulioyasikia hayakuhusu. Wasatajidu rahatan fi nafsika wa huduun fi balika, ukifanya hivyo utapata utulivu kwenye nafsi yako na akili yako.